Baada ya askari kuwajulisha wahalifu kwamba ni jukumu lao kwenda kufanya kazi na bado wamegoma, hivyo filimbi inapigwa ambayo inapelekea mkuu wa gereza kuja mbele ya wahalifu na kuwapa tahadhari au onyo.
Mnaamriwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waache fujo mara moja, vinginevyo nguvu dhidi yenu itatumika. Wewe mnaamriwa wacha hiyo.
Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba mkuu wa gereza ametoa onyo au ilani dhidi yao, bado wanaendelea kugoma na kufanya vurugu. Mkuu wa gereza anaamuru kwamba king'ola kipigwe na askari wa ziada waongezeke kuingia ndani ya gereza ili kuhakikisha gereza linakuwa katika hali yake ya amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, vurugu au ghasia ndani ya gereza zina madhara makubwa, kwani huweza kupelekea kusababisha utoro, kuharibu miundombinu ya gereza, lakini pia kuharibu mali au thamani za serikali. Hivyo wakati wote wa kutuliza ghasia, askari maalum wanaingia ndani ya gereza. Lengo la kwanza ni kuhakikisha wanawazingira wahalifu, lakini kuna subsection moja inaingia moja kwa moja pambana na hawa wafungwa. Mheshimiwa Rais, ndani ya magereza kuna wahalifu ambao wao huwa wanasalenda kwa haraka baada ya kuona ongezeko la askari kuja kutuliza ghasia. Ndio wale waliolala pale katikati, Mheshimiwa Rais. Lakini hawa ambao wanaendelea kupigana na askari ndio wale wahalifu hatari wakorofi katika magereza yetu tunawaita incorrigible. Hawa ndio wale ambao katika jamii yetu walikuwa ni wakorofi, wasumbufu. Hivyo wanaleta tabia ile ndani ya gereza, na katika magereza yetu tabia hiyo haikubaliki. Askari hawa wamesomea masomo haya ya kujihami, kuweza kukabiliana na wahalifu aina yoyote na kutuliza ghasia aina yoyote. Kama wanavyoona kwa umahiri kabisa, askari hawa wanaonyesha uwezo wa kuwadhibiti wahalifu.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.